Watu wa kuzua. Ndipo anapozungumza hapa, anasema yawezekana yakaja mambo yanafanana na sisi, lakini sisi tusikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Naomba niendelee. Mtu awaye yote, nilikuwa nafika mstari wa 3. Unaodhaniwa ni watu kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kweli yule ajiinuaye. Leo kuna watu wamejiinua kwenye nafasi ya Mungu, wao wamekaa. Mungu akubariki sana. Leo kuna watu wamejiinua kwenye nafasi ya Mungu, wao wamekaa. Leo unawakuta mtu anasema ninamiliki kanisa. Katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mwenye uwezo wa kuwa na kanisa ni Mungu peke yake. Sema amen. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Mwambie jirani yako, halo kiungo. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Sisi ni viungo, na kama mimi ni kiungo na wewe ni kiungo, lazima tuelewane. Sema amen. Ndio maana huwa nashindwa kuelewa. Unamkuta mtu anakuambia sisi ni wamoja tu, ni wa Mungu mmoja. Unajua sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Unajua maana ya Mungu mmoja? Kwa sababu anazungumza anasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Hapa mimi nilipo ni mwili uliokamilika. Nina mikono, nina miguu, nina masikio, nina pua. Mwili wangu unaelewana, miguu na mikono inaelewana, pua na kichwa vinaelewana, kwa sababu ni mwili mmoja. Sema amen. Sasa unapozungumza sisi tunamwabudu Mungu mmoja, lazima tuelewane kwa kila jambo. Iwe ni ibada tunaelewana, iwe ni mapatano tunaelewana, iwe ni kuomba tunaelewana, iwe ni kufunga tunaelewana, iwe ni kutenda mambo ya kushirikiana katika kanisa tunaelewana. Sema amen. Sasa mtu akiwa na ya kwake, huo sio mwili mmoja, ni mwili wa kichaa. Na ndio maana unakuta mwili wa kichaa huwa hauelewani. Mwili wa kichaa unakuta huko umevalishwa pete mpaka kidole kinataka kudondoka, kwa sababu ni mwili ambao hauna mawasiliano. Mwili wa kichaa unakuta nguo ya ndani kaiweka kichwani amevaa, kwa sababu tayari ni mwili ambao hauelewani. Sema amen. Lakini sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, lazima tuelewane. Mwambie jirani yako, halo mpenzi wa Mungu.